Pindi tu bandari ya Lamu ilipozinduliwa tarehe 20 mwezi huu, wenyeji hasa vijana walihisi kuwa ndoto yao ya kupata ajira itatimia, ikizingatiwa kuwa wengi wao walikuwa wameandaliwa na kuhitimu katika nyanja mbalimbali. Kuhusu hilo la ajira, rais pia alikuwa na ombi hili kwa wahusika.
Ningependa wale ambao watafaidika kwanza wawe vijana wa hapa Lamu, ndio wawe na nafasi ya kukaribisha wenzao. Njooni, biashara ipo.
Wiki mbili baadaye, zaidi ya vijana 400 wa kaunti hii ya Lamu wanalalamika.
Hizi CV zote ziko na recommendations ya zile kazi ambazo tulienda kusomea.
Lakini tulikuwa shocked wakati wa kufunguliwa, hata hatukupatiwa ile nafasi ya sisi kwenda kujieleza.
Wanadai kuwa wiki iliyopita ndio watu waliajiriwa na wao kuachwa nje.
Dockers walichukuliwa juzi na majina, tulipeleka document zetu lakini zile kwa kando. Na sisi, na mimi nimesoma na nime graduate.
Hii berth 1, berth 2 na berth 3 wanaweza kuwa tu absorb, tukaingia ndani tukafanya zile kazi ambazo tumekuwa tukizifanya. Na hizi kazi za port tunazijua, tunazifanya, hamna mambo na experience kwa sababu sisi tumekuwa huko ndani tukifanya hizo kazi katika kufanya nini? Katika kufanya internship na attachment.
Wakati huo huo, gavana wa zamani wa Lamu aliwashauri vijana wasikate tamaa.
Tunawaomba na kuwasihi wale wahusika, hawa vijana wapewe hizo nafasi. Wamesoma na pesa za serikali, na ni muhimu kuwa serikali pia inufaike na ile elimu hawa vijana wamepata.
Vijana hao sasa wanamtaka Rais Kenyatta aingilie kati, wasinyimwe fursa za ajira zinazojitokeza katika bandari hiyo.
Kule Lamu watu ni maskini sana. Kwa hivyo tunakuomba mheshimiwa, kama utanisikia ama unaniona, utupatie na sisi first priority pale port.
Robi Omondi, K24, saa 1.